Shukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili ya ibada hii ambayo inaendelea ya neno lako la uzima. Namleta mtumwa wako mbele zako Yehova. Sante kwa namna ya kipekee ambayo Bwana umemwandaa kusimama mbele ya kanisa lako. Tunaalika nguvu yako, uweza wako, kwamba ukawe ndani yake Baba, akanene sawasawa na vile ambavyo umemwagiza. Nasi tuko mahali hapa Bwana kwa ajili ya kukusikia wewe. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako, maana liko kusudi kwa ajili ya mchana wa leo. Yehova Mungu wetu na Baba yetu, tunafungua mioyo yetu wazi mbele za uso wako, ili ya kwamba upate nafasi ya kusema na mmoja mmoja katika ibada hii. Roho Mtakatifu katupe utulivu na amani, hata kama kuna mambo ambayo mtu anayasikia katika moyo wake ni mzigo, lakini neema ya neno lako Bwana likalete faraja. Uhimidiwe na utukuzwe Bwana, kwa sababu ni wakati wako sasa wa kunena pamoja nasi kupitia mjoli wako na mtumwa wako. Nasi Baba tunarudisha sifa na shukurani kwako, maana umemwandaa nasi tumeomba kwa ajili yake. Tunaamini ya kwamba Mungu umetenda. Naomba na kushukuru ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kanipa kutulia.
Tukae kanisa. Ni furaha yangu kumleta mtumishi wa Mungu Dada Betty, karibu na Mungu akubariki sana.
Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni aliingia yeye. Bwana Yesu kaniambia yeye usilie. Aliingia yeye. Bwana Yesu kaniambia yeye usilie tena, ninajua shida zako, lakini Bwana Yesu, Yesu, kweli bila Yesu mimi ni
Roho Mtakatifu, Roho kiongozi wetu, Roho mwalimu wetu, Roho Mtakatifu msaidizi wetu, tunautambua uwepo wako mahali hapa. Asante kwa ajili ya wingu kubwa lililotufunika mahali hapa asubuhi ya leo, kwa sababu ninaelewa ya kwamba Bwana una haja na mioyo yetu. Asante Jehova, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu nyingi. Hatuna namna ya kunyamaza kimya kuusema uzuri wako, maana kama sio wewe kuhusika, tusingeamka asubuhi ya leo. Vita iliyopiganwa usiku wakati tumelala ni vita kubwa sana. Mitego iliyotegwa kabla hatujaamka ilikuwa ni mitego mikubwa sana, lakini mwanaume wa wanaume ulipigana upande wetu, na ukatuinua kutoka kwenye vitanda vyetu, ukatukusanya pande nne za dunia, ukatuleta hemani mwako. Jehova, tumekuja hapa, mioyo yetu ina kiu na wewe, tunakutamani. Sema nasi Jehova. Tunaona kabisa kuna mambo tumekwama, kuna mambo tumefeli. Tunahitaji Bwana neno lako likatutoe mahali hapo ambapo tumekwama. Asante kwa sababu upo na utatuhudumia kwa viwango vile ambavyo umevikusudia. Nami kama mtumwa wako ninaendelea kushuka chini sana Jehova, ili wewe uinuliwe, ili wewe uzidi. Asante kwa sababu unaanza nasi na kumaliza nasi. Bariki neno lako kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Naomba tuketi, watu wa praise. Mungu awabariki sana. Ninayo sababu ya kumshukuru sana Mungu kwa kuweza kunipa kibali cha kuweza kusimama katika madhabahu hii. Mungu amekuwa ni mwema na mwaminifu kwangu katika vitu ambavyo sikuwahi kuwaza, ni hiki ambacho kimefanyika leo. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya malaika wa nyumba hii. Baba yangu, Mungu akubariki sana. Asante kwa kunipa kibali cha kusimama na kusema na kanisa lako. Mungu akubariki sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi mzima wa kanisa na baraza la wazee. Mungu awabariki sana. Asante kwa ajili ya mama yangu. Nimekuwa nikikushukuru kila ninaposimama. Umekuwa ni mtu wa thamani kwangu. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeikumbuka siku ya Bwana kuitakasa. Mungu akubariki sana. Haujaja kwa hasara. Naamini kuna kitu Mungu ambacho atakwenda kufanya na sisi mahali hapa. Ninajua ninao muda mchache, lakini kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyoniongoza, nahitaji ufungue Biblia yako kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 62. Lakini naomba nisome kuanzia mstari wa 57. Luka sura ya 9, nitasoma kuanzia mstari wa 57 mpaka 62. Neno la Mungu linasema, nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mstari wa 61, mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Narudia 62. Yesu akawaambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninalo somo linalosema usitazame nyuma. Somo nimelipa kichwa usitazame nyuma. Andiko tulilolisoma tunaona namna ambavyo Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Walikuwa wakitoka mahali wanaelekea Yerusalemu. Na walipokuwa wakielekea Yerusalemu, Yesu akaanza kuzungumza na wanafunzi wake. Akamwambia mmoja ya kwamba nifuate. Akasema ya kwamba ngoja niende nikawazike watu wa nyumbani mwangu. Yesu akasema waache wafu wawazike wafu wenzao. Lakini mwingine akasema mimi nahitaji kukufuata, ila nipe ruhusa niende nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Ndipo Yesu akasema ya kwamba mtu yeyote ambaye anachukua jembe ili kwenda shambani kulima, alafu kisha akageuka nyuma, hafai tena katika ufalme wa Mungu. Na hapa ndipo nilipopata ujumbe wangu ya kwamba kumbe Hakitakiwi katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa maisha yetu ambao Mungu alituwekea ni kutazama mbele. Maana mbele ndiko kuliko na hatima ya maisha ya mwanadamu. Hatima ya maisha yako haiko nyuma yako. Hatima ya maisha yako iko mbele yako. Kwa hiyo mfumo ambao Mungu ameuweka mwanadamu aishi ni kutazama mbele na wala sio kutazama nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata macho tulionayo hayajawekwa kisogoni, kwa sababu tunatakiwa kuona mbele. Macho yamewekwa mbele ya uso wako, hayajawekwa kisogoni, kwa sababu hutakiwi kuangalia nyuma, hutakiwi kutazama nyuma. Maisha yako yanakwenda mbele. Kwa hiyo hata macho yako yanatakiwa yatazame mbele, kwa sababu kule mbele ndiko viliko vitu vyako. Sema amina. Kule mbele ndiko ziliko ahadi zako ambazo Mungu amekuahidia juu ya maisha yako. Haijalishi ya kwamba sasa hivi zile ahadi hazijatimia, endelea kusubiri huku ukitazama mbele na wala sio kutazama nyuma mahali ulikotoka. Angalia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Tunaishi leo kwa ajili ya kesho, si ndio? Hatuishi leo kwa ajili ya jana. Tupo leo kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo siwezi kuyasumbukia maisha ya jana. Siwezi kuyasumbukia maneno ya jana. Siwezi kuyasumbukia mawazo ya jana. Nitayasumbukia maneno ya leo kwa sababu ya kale yameishapita. Tunayoyatazama ni yale yanayokuja mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Nimeandika ya kwamba kutazama nyuma ni kukumbuka mambo ya kale ambayo yamepita na hayatakusaidia katika safari yako kule unakokwenda. Kutazama nyuma ni kukumbuka mambo ya kale. Hayo mambo ambayo tayari yameshapita hayawezi kukusaidia tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu mwenyewe anasisitiza kuwa yeye hatazikumbuka dhambi zetu tena. Akisha kusamehe mara moja, amekusamehe. Fungua Isaya 43 mstari wa 25. Isaya 43 mstari wa 25. Naomba mtu aliyepata aweze kusoma Isaya 43:25.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Mimi naam, mimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Hili neno huwa linanitia nguvu sana. Anasema amezifuta dhambi zetu kwa ajili yake, sio kwa ajili yetu, kwa ajili yake mwenyewe, wala hawezi kuzikumbuka kamwe. Kwa hiyo ina maana Mungu wetu anatufundisha maisha ambayo tunatakiwa kuyaishi ni maisha ya kuto kuyakumbuka mambo ya nyuma. Sawa, watu wa Mungu? Okay. Kutazama nyuma ni kutaka kutembea katika historia ambayo tayari ilipita na haitarudi tena. Kutazama nyuma ni kutaka kutembea katika historia ambayo ilishapita na haitakurudia tena. Naomba ufungue kitabu cha Wakorinto wa pili 15:17. Nataka nitembee kwenye maandiko kidogo kusudi nitakapoanza kuhubiri tuwe tumeliona neno. Wakorinto wa pili 5:17.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Hata imekuwa mtu Ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu nianze kwenda kwa kuanzia hapo. Anza kuyachunguza maisha yako, mahali ulipo sasa. Ni kitu gani kinakusababishia msongo wa mawazo? Je, kinachokusababishia msongo wa mawazo ni hiki ambacho kinatokea saa hii? Ni kile ambacho kiko mbele? Kwa nini umekuwa na msongo wa mawazo? Kwa nini umekuwa ukiishi kwa mashaka? Kwa nini umekuwa ukiishi kwa hofu? Kwa sababu ya historia ya huku unakotoka. Ukiangalia sasa hivi kitu kinachoutesa moyo wako ni jambo ulilofanyiwa, sio ambalo unafanyiwa saa hizi. Ni jambo ambalo ulishafanyiwa. Umeyachukua makosa ya watu waliokufanyia mwaka mmoja uliopita, umeyabeba bado unayatafakari. Umechukua maumivu ambayo mtu alikuumiza miaka 4 5 iliyopita, bado unayatafakari saa hii. Wakati Biblia inaniambia ya kwamba tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Kitu gani kinachokutesa? Kitu gani kinachoumiza familia? Ni mambo ya nyuma ambayo tumeumizana, ni mambo ya nyuma ambayo tumesemeana vibaya, ndiyo yanayokusababisha uwe na msongo wa mawazo. Huwezi ukawa na msongo wa mawazo kwa jambo linalotokea saizi au linalokuja kesho, maana ya kesho huyajui. Kinachokuletea msongo wa mawazo ni kitu ambacho kilichofanyika. Na neno la Mungu linatuambia tusitazame nyuma, kwa sababu huko nyuma unakokuangalia hayuko Mungu. Mungu yuko mbele. Mungu siku zote ni Mungu aliye mbele, siye Mungu aliye nyuma. Kwa hiyo wewe kama unageuka kuyatazama mambo ya nyuma, ina maana ya kwamba unataka kwenda kukutana na vitu vingine ambapo Yesu hayupo. Fungua na mimi Isaya hiyo hiyo 43 18 mpaka 19.
Wa Bwana. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Rudie tena.
Mstari kwenye 19.
Hapo. 18, 18.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Tunakatazwa tusiyakumbuke mambo ya kale wala tusiyatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Bii yake hiyo anaendeleaje? Nenda soma mpaka 19.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba yeye baada ya hapo, usipoyatafakari mambo ya kale, atafanya jambo jipya. Sawa, watu wa Mungu, unataka jambo jipya litokee juu ya maisha yako. Ni rahisi sana kuwa walokole tuliookoka, tunanena na kwa lugha, tunafunga siku 40, lakini unayakumbuka mambo ya mwaka jana ulioumizwa. Alafu ukienda kwenye maombi unaanza kukemea Mungu, naomba unisaidie, unipe hiki, unipe hiki. Mungu anataka kumpa kitu yule ambaye anatazama mbele. Huwezi ukawa unakumbuka Una miezi miwili mitatu huji kanisani na umeokoka, unanena kwa lugha, umemzilia mwenyekiti. Mimi siwezi kabisa. Unajua pale siku ile mchungaji alivyosimama, yale mahubiri yalikuwa ya kwangu kabisa, alikuwa ananihubiri mimi. Umesahau ya kwamba neno ni upanga mkali ukatao kuwili. Yamkini niko hapa ninaongea, mtu mwingine anaweza akamwambia wewe mtumishi, ulimwambia huyu mambo yangu. Niliona ya kwamba unasumbuliwa sana na pressure za kupanda na kushuka. Angalia nini unawaza. Magonjwa yasiyotibika. Angalia nini kiko ndani ya moyo wako. Unawaza nini? Tumeambiwa tutazame mbele. Mbele kule ndiko yaliko maisha yako ya umilele, sio nyuma. Nyuma hakuna kitu chako, mtu wa Mungu. Narudia kukwambia, nyuma hakuna kitu chako. Na ili ufanikiwe kuto kutazama nyuma ni kutembea katika moyo wa msamaha. Msamaha utakusaidia wewe kuto kuyatazama mambo ya kale. Narudia kuongea hii sentensi, nimeanza kuiongea toka nilipokuja hapa. Madam unaishi hujafa, mambo ya kuumizana hayataisha mpaka unaingia kaburini. Matatizo hayataisha mpaka unaingia kaburini. Kwa sababu kitu ambacho nimekigundua, kwa kadri kiwango chako kinavyoongezeka na majaribu yake yanaongezeka hivyo hivyo. Yaani hatuna muda wa kusema tunaweza tukakaa tukastarehe. Sasa wewe badala ya kupambania yale ya kesho, unapambania ya jana. Unajua jana nimewakuta wamekaa wananidiscuss. Walisha kudiscuss, imepita. Imepita. Sio kwamba ni uongo hawajakusema, wameshakusema, lakini imepita. Na kama imepita, hiyo sio ya kwangu tena. Mimi cha kwangu ni kile kilicho mbele, ndicho ninachokaza mwendo ili nikifikie. Lakini kama walinisema jana, walinisema wiki iliyopita, ndio walisema, lakini imepita. Biblia inaniambia nisitazame nyuma. Haiwezekani nimesema nimeokoka, namtumikia Mungu, nimekuja ndani ya kanisa naanza kukutana na makwazo, alafu nazilia watu wa kanisa huku nikijisema ya kwamba nina safari ya kwenda mbinguni. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa hivi watu tuliookoka tunatakiwa tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie sana kuitengeneza mioyo yetu na kujua ni namna gani tunatakiwa kuenenda. Kwa sababu sisi tulioko humu kwa humu ndio tunaoumizana. Na ukifanya mchezo, ukiruhusu kufanya parking ya mtu aliyekuumiza, mbingu huioni. Mbingu huioni. Ili uweze kukaa salama, umekosewa, tengeneza, endelea mbele. Ukitengeneza yule uliyetengeneza naye hajakuelewa, achana naye. Wewe endelea kuchapa mwendo kwenda mbele. Jana nilikuwa nawaambia watu hapa nikasema hivi, kuna watu wanaweza wakawa ni wagomvi wakorofi. Unajaribu kusema naye kwamba bwana hiki kitu acha, hakuelewi. Huyo mtu ukishaona wa namna hiyo anautesa moyo wako na mnatengeneza, habadiliki, hageuki. Kama una simu yake, block, delete, chapa mwendo, nenda mbele. Siwezi mimi nikawa napiga back time narudishwa Huko ndani. Kweli tu kosa limeshatokea, tatizo limeshaonekana. Mwanamke unaanza kuongea, anakwambia ndiyo. Mimi wakati mwingine wa baba nawapenda kweli, ni wepesi sana kuomba msamaha, yani ile kuonyesha kwamba amekosea. Hawawezi kuongea, na anaweza asikwambie samahani, ila matendo yakaonyesha msamaha. Basi amekwambia haya sawa, limetokea sawa, kaenda karudi na doti ya kitenge. Usiku unaanza tena. Kwa hiyo ulikuwa unanikosea ili uninunulie kitenge. Yaani umeniona mimi wa kuninunulia kitenge. Umefanya kosa hili mimi ndio kuniomba msamaha kwa kitenge. Mwanaume anasema jamani, nifanyeje? Nimeshasema nimeomba msamaha. Yamepita. Tena wanaume wazuri kweli kusema yamepita. Yamepita tayari, maji yalishamwagika, yamepita. Halo? Yaani wazuri kweli wa kusema imepita, imepita, imepita. Wanatukumbusha neno la Mungu ya kwamba lilifanyika, limepita, tuangalie wapi? Wababa tulioko hapa tupungiane mikono. Haleluya! Analala baba wa watu, anafikiri limeisha. Asubuhi hivi, we baba John, hii si ndio dharau sasa? Anauliza nini? Nimekuuliza jana, yani lile jambo lilonikosea umeona mimi ndo akuniletea kitenge? Kwani jamani, si tumeshayaongea yameisha? Umeenda mmekaa miezi miwili mitatu, kuna kakosa kametokea kengine. Nilijua tu, nilijua. Unakumbuka na mwezi uliopita. Wewe unaishije na kumbukumbu? Unaishije na mambo ya kale? Ndio maana unashindwa kuendelea kuchanua kwenye ndoa, kwa sababu unatembea na historia ya jambo lililofanyika mwezi uliopita. Maisha haya hatuishi jana, tunaishi leo ili tufanikiwe kesho. Anionyeshe mtu anayeishi jana saa hii. Kama ukuomba jana imeshapita. Oh, haleluya. Kama ukula jana imeshapita. Umekufa na njaa? Jana si imepita? Si uko leo? Niko leo kuitengeneza kesho yangu. Kwa hiyo kama jana ilitokea mistake, tayari imeshapita. Saa hii beti, nini unafanya kwa ajili ya kesho? Vidonda vya tumbo vinatokana na kutembea kwenye historia, kuyawaza mambo ya kale. Biblia inaniambia nikiwa ndani ya Kristo nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Kwa hiyo sitoweza kuyawaza mambo ya kale. Hata kama amenikosea jana, jana ni kale, leo nimeamka, niko ndani ya Kristo, yamekuwa mambo yote mapya. Vikao vinavyokaliwa na kuleta hitilafu ndani ya kanisa, kwenye taifa, ni vikao ambavyo vinakumbushia mambo ya nyuma. Kama watu hawa wangekuwa walikosana wakayatengeneza, wasingekumbuka tena kukaa vikao vya kutatua tatizo la mwaka juzi, kwa sababu mwaka juzi imeisha na kesho inatusubiri. Kwa hiyo tunatakiwa tuitengeneze leo kwa ajili ya kesho. Na ndio maana kuna mahali tunafika tunasema okay, sasa ilishatokea, sawa, ilishatokea. Kwa hiyo sasa hebu tufanyeje ili twende mbele? Tufanye nini ili twende mbele? Sio kurudi nyuma. Ngoja niwaambie, magari unayoona yametengenezwa Kwa kweli kabisa yalikuwa yametengenezwa kwa ajili ya kwenda mbele, ila kwa sababu kuna emergency inaweza ikatokea, umefika mahali unatakiwa kukata kona, gari lako ni refu, inatakiwa urudi nyuma kidogo. Lakini kwa sababu nyuma sio kuzuri, mpaka magari yanaelewa ya kwamba ni lazima uwekewe alarm ya kwamba huku unakorudi huku si salama sana kwako. Kwa hiyo ukiweka gia ya kurudi nyuma, inaanza kupiga kelele ti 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 ti, kwa sababu asili ya lile gari ni kwenda mbele. Unarudi nyuma kwa sababu ni emergency. Lakini kwa tuliookoka, Roho Mtakatifu atusaidie tusiwe na emergency ya kurudi nyuma. Na ndio maana hata katikati ya kanisa unaona mtu, jamani, mnamrejeza akarudi, mnamrejeza akarudi, mnamrejeza, unampungia mkono, unamwambia bye bye. Sisi tunaenda wapi? Mbele. Kwa sababu usipokuwa makini, huyo mtu atakurudisha na wewe nyuma. Nyuma sio mahali salama pa kupafikiria. Nyuma sio mahali salama pa wewe kukaa. Namkumbuka Yesu, kuna sentensi moja alimwambia Petro wakati Yesu anataka kuuendea msalaba. Petro anaanza kumpetipeti Yesu. Yesu anamwambia, sijaja kupetiwa petiwa duniani. Kuna mahali ninakoelekea, nina future yangu kule mbele, natakiwa kulizaa kanisa, na siwezi kulizaa kanisa kama sitoweza kuendelea mbele. Hata kama njia ile ina miba, ni lazima niipite. Hata kama njia ile ina moto, ni lazima niipite, kwa sababu kule kwenye moto na miiba ndiko kuliko na future. Ndicho kilichonileta duniani. Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Anamwambia hivyo rafiki yake wa moyo. Tunaelewa kuna wanafunzi watatu walikuwa ni mabest friend wa Yesu, Petro, Yohana na Yakobo. Kama wewe ulivyo na marafiki wale wa kuambia mambo yako yale ya ndani sana. Na nimetoka kuwaambia juzi jana, hakuna rafiki wa kweli isipokuwa ni Yesu. Kazana tu kumwambia huyo mtu mambo yako. Ipo siku inakuja, mtakosana tu kidogo, atayaanika mambo yako yote wazi mchana peupe. Alafu ndipo utakapojua ya kwamba hayuko rafiki wa kweli isipokuwa ni Yesu. Yesu anamwambia shetani, Petro, inakuweje kunirudisha nyuma? Kwa nini unanivuta nyuma? Siwezi mimi kuendelea kukaa hapa nikaishi mambo ya jana, natakiwa kuishi kesho yangu. Rudi nyuma yangu shetani. Kwa hiyo nyuma ni mahali anapokaa shetani. Nyuma sio mahali anapokaa Yesu. Na ndio maana ukilikumbuka lile baya ulilofanyiwa, limoyo linaanza kufanya pu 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 pu. Kwa sababu gani? Shetani anaendelea kusema, yani wewe mimi nitakutesa, tumerudi huku niliko, nitakutesa tu wewe. Kwa nini uishi jana wakati unaelekea kwenye kesho yako? Migogoro haiishi. Sababu ya nini? Ulinifanyia juzi, ulinifanyia mwaka jana, ukanifanyia mwaka ule, inakusaidia nini? Toka ulipoanza kuyakumbuka hayo mambo aliyokufanyia, umeongezeka kilo ngapi? Umepata mtaji wa shilingi ngapi? Maisha tunayoishi wanadamu huko duniani wanasema raha jipe mwenyewe. Na ili raha ujipe mwenyewe ni lazima kuyasahau mambo yaliyopita na kuitazama mbele. Bwana Yesu asifiwe. Utaandika mstari wa kwanza mpaka wa 26. Utaenda kuisoma nyumbani. Mwanzo 9:19, Mwanzo 19:1 mpaka 26. Tunakutana na habari za Lutu na mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Tunajua ya kwamba hawa watu walikuwa wanakaa kwenye taifa la Sodoma na Gomora, na lile taifa likawa limefanya mambo mabaya ya kumkasirisha Mungu. Mungu akafika mahali akawa anataka kuiangamiza Sodoma na Gomora. Lakini Ibrahim akawa amemwambia Mungu ya kwamba nina ndugu zangu kule. Kwa hiyo Mungu kutokana na urafiki alionao na Ibrahim akaamua kuyanusuru maisha ya Lutu pamoja na familia yake. Kwa hiyo malaika akaenda akawaambia ya kwamba toka wewe Lutu na mke wako na watoto wako, kwa sababu tutapita hapa kuiangamiza hii nchi. Na mnapotoka nendeni mkitazama mbele, asiwepo mtu atakayegeuka nyuma. Lutu akasikia yale maelekezo na akawaambia familia yake ya kwamba ujumbe niliopewa, Sodoma na Gomora inaenda kuangamia, lakini maagizo niliyopewa, tumepata neema ya sisi kuondolewa mahali hapa, ila tumeambiwa tunakokwenda twende tutazame mbele, tusigeuke kuangalia nyuma. Kwa sababu gani? Mungu alijua madhara ya mwanadamu kugeuka nyuma. Akigeuka nyuma anaanza kuyakumbuka yale mambo aliyokuwa akiyafanya. Ni sawa na mtu unapookoka. Ukiokoka tunakwambia mtu wa Mungu, kaa chini ujifunze neno. Na tunakuwa na madarasa ya kuukulia wokovu. Kwa nini tunakuwa na yale madarasa? Tunataka wale waliookoka wasije wakageuka tena nyuma, wakayaona yale mambo ya nyuma ni mazuri kuliko wokovu alioupokea. Sawa watu wa Mungu, niwaulize maswali. Kuna mambo yaliyoko huko duniani huko ambayo kiukweli ukiyaangalia yanavutia, si ndio? Au mnajifanya mmeokoka kupita Roho Mtakatifu? Useme kabisa. Yaani wewe kabla hujaokoka wewe, vipi yale mambo uliyokuwa unayafanya kule nyuma? Yalikuwa na mvuto. Ulikuwa unajisikia vizuri. Uongo kidogo ili upate kitu fulani, karushwa ili ushughulikiwe jambo lako haraka haraka. Si tunaelewa? Sasa ukaingia ndani ya wokovu. Kwenye wokovu unatakiwa kunyooka kama rula. Huku hatutakiwi kuongea uongo, huku hakuna rushwa, si ndio? Huku hakuna kuchukiana, tunatakiwa kupendana. Huku hakuna kuvaa mavazi ya aibu, unatakiwa kuvaa mavazi ya kujisitiri. Lakini binti, ukiangalia kule ulikokuwa, ulikuwa unauachia mwili wako, alafu ukipita pipsi pipsi nyingi. Na we binti, kamoyo kako kanajisikia vizuri. Yaani unajiona ni mrembo kuliko wanawake wote. Kumbe tu shetani anakuzomea. Maana huwa napenda kuambia wanawake wazuri, wazuri wanazaliwa na watazaliwa na hawatakuja kuisha. Kwa hiyo usije ukajivunia uzuri ulio nao hata siku moja. Jivunie Yesu aliyeko ndani yako, anayeweza kuutunza uzuri ulio nao. Nina mabinti hapa. Kuna mabinti hapa, tupungiane. Usije hata siku moja ukajivuna kwa uzuri ulio nao, alafu ukaanza kuvaa mavazi ya aibu. Yaani mpaka hivi ninavyoongea pale theater hapo leba kuna watoto wazuri wanazaliwa vibaya mno. Sasa ukigeuka nyuma ukianza kuyakumbuka yale mambo, huku kwa walokole, huku wa shamba wanavaa kishamba. Huko kuna mtumishi mmoja alisema Tukivaa nguo kama hizi wanasema tunavaa nguo za usinipite Mwokozi. Haleluya. Wanavaa nguo za usinipite Mwokozi. Kule tulikuwa tunavaa vimini vya kueleweka, tunaonyesha na miguu yetu. Na ukijiangalia kweli una mguu, anawaitaga mguu wa chupa ya bia, sijui chupa ya bia hivi ikoje. Haleluya. Lakini huko huku sasa kamguu hakaonekani. Sikia, kama unacho unacho tu. Kionekane kisionekane ni cha kwako. Hayuko mtu wa kuweza kukibadilisha wala kukiiba, ni cha kwako. Haleluya. Yaani hicho ni cha kwako. Kwa hiyo sio kwamba nimeokoka nikaanza kukimbilia, jamani kale kakimini kangu sasa mbona siwezi kuvaa, ngoja nichukue kakimini nije kuvaa kanisani. Naongea na mabinti, naongea na wanawake. Ni mwiko kutuvalia mavazi yasiyo na heshima ndani ya kanisa. Ni mwiko, tena ni marufuku kabisa. Nataka nikwambie Yesu hapendi. Usije ukasema mchungaji ananisema vibaya. Yesu hapendi. Supu zako nenda kamuonyeshe mume wako. Kanisa ni mahali patakatifu. Kanisa ni mahali pa kufanya ibada. Kanisa ni mahali pa mtu kuja kukutana na Mungu. Wababa hawa wametoka nyumbani wanakuja kukutana na Mungu hapa. Inakuwaje unakuja na kimini chako mapaja nje? Mnafikiri kwamba hawa watumishi ni malaika? Baba utanisamehe. Haleluya. Maana si haleluya. Maana baba mimi siwezaki kukaa kwenye vizimba hivi, yani nimevumilia kweli. Ikumbuke siku ya Bwana kuitakasa. Jumapili, si ndio? Tunapokuja hapa tunakuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tukifika hapa tunataka tububujike kwa Baba yetu. Sasa Mungu akubariki mama. Nilikuwa nimekaa pale na cheki watu waliokuja hapa mbele yangu. Nilikuwa namkagua mmoja baada ya mwingine. Mmoja, sielewi nimekujaje huku, somo ni usigeuke nyuma. Nilikuwa naangalia mmoja baada. Asante Roho Mtakatifu, nimeiona discipline ya wanaopanda hapa. Nilikuwa naangalia mipasuo imefika wapi? Imefika wapi hiyo mipasuo, imefika wapi? Kuna vitu tunavizungumza wachungaji hawawezi kuongea, wanaogopa washirika watakimbia. Mimi madam nimepewa madhabahu leo napasuka. Kanisani tuvae mavazi ya heshima. Nikaenda kanisa moja huko nilikotoka. Kwaya ikapanda hivi hivi, tumekaa hivi hivi. Kwaya ikapanda. Ile kwaya imepanda. Yaani jamani, vinguo walivyovaa. Alafu wana maumbo wameumbika. Watu wamekuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Wamepigwa na stress nyumbani, wanasema ngoja tukalie madhabahuni. Kwaya ikapanda madhabahuni. Wakipanda hapa hawawapagi migongo washirika. Kusema labda tuwape migongo washirika madhabahu tu tunaitazama. Wanawapa Migongo watumishi. Shetani hana adabu. Shetani ni mpuuzi sana. Akawepo dada mmoja amevaa nguo iko juu ya magoti, alafu staili wanazocheza sasa, na bahati nzuri alikaa hapa mchungaji, mimi nikakaa hapa. Kwa hiyo alipoanza kucheza staili zile wanacheza wanafanya hivi, alafu wanainama hivi. Haleluya! Sijui ndio mnasema nini hizo amapiano. Nikaanza kuona utaratibu wa mchungaji umeanza kuvurugika. Nilimuita mama wa lile kanisa, nikamwambia, hebu jitahidini hawa watu wajifunike. Upako mchungaji aliyokuja nao uliyeyukia pale. Binti, unapokuja kanisani njoo kwa nidhamu, njoo kwa adabu. Nakwambia kuna mambo utahukumiwa alafu hutaelewa ya kwamba ilikuweje. Watu hawa wanapolitafuta neno la Mungu wiki nzima, wakati mwingine wanafunga tatu kavu, hawali hawanywi, wapate package ya kulisha roho za watu. Tena toka tukabinti tuko na viatu vinakuwa virefu. Roho Mtakatifu akusaidie. Kama ulikubali kuyaacha ya kale, ukiingia kanisani tutembee na miondoko ya kikanisa. Tutembee na miondoko ya kikanisa. Na miondoko ya kikanisa mbona ni mizuri sana jamani. Hivi hapa nilipovaa mimi sijapendeza? Hata Mwokozi ili halijapasuliwa hata mahali, liko tu, liko tu. Lakini nimekuja kumfanyia Mungu ibada. Na tukivaa mavazi kama haya, kuna kipindi Roho Mtakatifu anamwagika. Akimwagika unaweza hata ukaanguka chini ukapomoka. Ukamwambia Mungu na surrender. Sasa usije kanisani ukaanza kugeuka nyuma, ukaanza kukumbuka staili za kule ulikotoka. Yesu anasema ukiingia shambani kwenda kulima, alafu ukaliacha jembe, ukarudi kuyakumbuka ya kale, hautufai katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda pole pole, utaanza tu kuvizoea vitu vya ndani ya kanisa. Na ukishaanza kuvizoea, utakuwa unakwenda ukiyatazama ya mbele, sio ya nyuma. Kwa hiyo utakuwa ni mtu mzuri. Ngoja nikwambie, Yesu anapokuokoa anataka akufanye kama mti, sawa, ambao unaachilia matawi yake, watu wengine wanakuja kukaa chini ya kivuli cha huo mti. Lakini haiwezekani umeokoka huko ndani ya kanisa bado unawaza mambo ya nyuma. Lutu alipoondoka wakatembea umbali mrefu kidogo. Walipofika kule, mke wa Lutu, naona kalikuwa kadada kamjini sana. Mke wa Lutu naona alikuwa ni mdada wa mjini mjini sana, anapenda penda mambo ya mjini sana. Umeshaambiwa usigeuke nyuma. Kwa nini unafika mahali Lutu anageuka, mke wa Lutu anageuka nyuma? Tunaambiwa baada ya kugeuka nyuma, nini kilifuata? Aligeuka kuwa nani? Nyuma sio ya kwetu, watu wa Mungu. Nyuma ni ya shetani. Lile ulilofanyiwa mwaka uliopita, fika mahali liachilie, alafu tazama mbele. Kwenye kujenga hata mahusiano baina ya mtu na mtu ndani ya kanisa, ili tuwe na ule moyo wa umoja, ili tuwe na ule moyo wa upendo, ni lazima tukubali kuto kuyakumbuka mambo ya kale. Ni lazima tukubali kuto kuyakumbuka mambo ya nyuma. Ngoja niwaambie, tukisema tuyakumbuke mambo ya nyuma hapa, yamkini kuna watu hata msingesalimiana mkiyakumbuka mambo ya kale, kwa sababu tumekanyagana sana, tumeumizana sana. Lakini jamani, Kampuni, alafu akasababisha sasa mpaka kesho, mpaka kesho kutwa huwa sielewi, lakini ninaamini zile hela kuna namna ambavyo alifanya, alafu aje asemaje kwamba hizi hela hazipo. Akaenda kuchukua gari, akaenda kuligongesha kwenye mti, alafu akasema nilikuwa na mzigo wa milioni 65 umeibiwa. Sasa wewe, pesa hii ya Mama Samia milioni 65, anakwambia tu hivyo kwamba kulikuwa kuna mzigo kwenye gari, kwa hiyo ilivyotokea ajali mzigo umebebwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto wa dada yangu na ndiye aliyekuwa ananisaidia kusimamia pale kampuni. Wakasema haiwezekani hela kuondoka kimya kimya hivi, lazima atiwe ndani. Akapelekwa Central, akakaa wiki zima pale. Moyo wangu mimi ulikuwa ukiuma sana, kwa sababu ni pesa ninayoitegemea inisaidie kunitunzia watoto, kulipa madeni. Waliokuwepo hapo mwanzo nikawaambia kwamba nilikuwa na deni la milioni 750 mume wangu anavyoondoka, na kabiashara ndio hako. Alafu mtu anakuja anakwambia hela ilikuwa ndani ya gari, nilivyopata ajali imeondoka. Siku tatu, watu wa Mungu, kula kunywa ilikuwa ni kazi. Nilikuwa nahisi kama dunia imefanya hivi. Sasa baadaye nikasema, Beti, pesa imeshaondoka na huyu ni ndugu yako, familia wamenyanyuka. Bwana Yesu asifiwe. Kukoseana chini ya jua kupo, watu wa Mungu. Nikasikia sauti ya ndani kwamba itakufaa nini, pesa umepoteza, alafu na ndugu yako aishie magereza. Utakuwa umeumia dabo dabo, kwa sababu ndugu yangu akikaa magereza familia haitanichekea, nitatengwa na familia. Kwa hiyo mimi nikaenda nikaongea tu na uongozi wa kampuni, nikasema hivi, hela zimeshaondoka, hazirudi. Ninachoomba huyu mtoto atolewe. Hawakunielewa. Yaani wewe unajua una deni kule benki milioni 750, kimtaji chenyewe ndio hiki, na walikuwa naongea. Nikasema kama Mungu asiposimama kulipa deni, basi ninaomba huyu mtoto atolewe. Akatolewa yule mtoto. Akaja moja kwa moja kwangu, ilikuwa biashara iko Dodoma. Namwambia niambie ulikopeleka pesa. Anasema mama, hapana, pesa zimeibiwa, ule mzigo umeibiwa. Nikaamua kuuchukua ule mzigo, maana ndivyo Biblia inavyosema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, tumtwike yeye fadhaa zetu. Nikamwambia Yesu, hii fadhaa ichukue. Kwenye kampuni ilibaki milioni 30 ambayo inatakiwa kuendeshea biashara, ambayo hiyo biashara kwa siku lazima ununue mzigo wa milioni 100. Milioni 30. Nilikuwa nalia na Mungu kwa ajili ya kule ninakokwenda, sio kwa hili ambalo limeshafanyika, sio kwa ajili ya hili ambalo limeshatokea. Maji kama yamemwagika, yamemwagika tu, mtu wa Bwana. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, nitengeneze njia mahali pasipokuwa na njia. Sikia, kama shetani anaweza akaiba milioni 65, Mungu ana uwezo wa kurudisha milioni 600. Yule mtoto hakuamini kama nimemsamehe, na mpaka leo hii nimembeba tena, anasimamia biashara yangu nyingine. Sasa hujawahi kuona heshima anayoiachilia hapo, kwa sababu haelewi hivi nimesamehewa kweli au kuna kitu ninatengenezewa. Lakini mimi nimeshaachilia, ya kale yote yamepita. Mimi siishi tena jana, natakiwa niishi leo, niende kesho. Sasa huyo huyo kijana Lakini sio ya mwaka huu. Yesu anasema na wewe, usitazame nyuma, utageuka kuwa jiwe la chumvi. Yamkini mwili ulionao sio wa kwako, lile unalolitafakari limekutafuna. Na Yesu amekuletea dawa siku hii ya leo, anakwambia uache kuyakumbuka ya nyuma, usigeuke nyuma. Yesu hayuko nyuma, Yesu yuko mbele yako. Kila unachokitaka kipo na Yesu anakwenda kukupa. Naomba tusimame.
Ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana, anatengeneza njia,
Hebu nyosha mikono yako.
najua Bwana,
Yesu anakutengenezea njia. Ameona mizigo mizito uliyoishika. Anajua ya kwamba mahali unapopita ni kutokana na historia. Mchana wa leo anataka akufanyie jambo jipya. Ni kipindi tunachotaka kwenda kumwambia Bwana. Tunataka tuyasahau mambo ya kale. Tunataka tuyasahau mambo ya nyuma. Wewe unaelewa, unakosa usingizi kwa ajili ya yale mambo ambayo yalifanyika nyuma ya maisha yako. Asante Roho Mtakatifu. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Nilikuwa nataka tuombe kwa pamoja, lakini Roho Mtakatifu anasema kuna watu wana emergency case wako hapa na anataka kuwashughulikia. Vitu vimekutafuna vya kale, na wakati mwingine umewaza hata kuondoka duniani. Pita tu kwenye hii madhabahu, kuna dawa Mungu anakwenda kushughulika na wewe. Sogea hapo mbele ili tuombe. Kuna watu wana emergency case wako hapa. Mambo ya nyuma yamewamaliza. Mambo ya kale yamewaumiza. Yesu yuko hapa, anataka kushughulika na maisha yako. Wewe ukifika hapa, piga magoti, endelea kujipeleka kwa Bwana. Anatutengenezea njia mchana wa leo.